Bwana, tazama goli zuri la Prince Dube mwana wa Mfaume akitengenezewa cross na Pacome Zouzoua, jinsi ambavyo ameweza kuweka nyavuni na baadaye kuja kuweka tena goli la pili. E bwana, endelea kuwa nasi, tutakuangazia pia kuletea magoli yote ambayo Prince Dube ameweza kufunga, lakini magoli yote ambayo amefunga Young Africans. Ndilo lilikuwa goli la Prince Dube mwana Mfaume. Au wengine wanasema kwamba maombi ameweza kusaidia kufungua viatu vyake vilivyokuwa vimefungwa kwa imani za watu, lakini e bwana, ukweli ni kwamba Young Africans wamerejea kwenye kiwango chao ambacho tumezoea kukiona, pamoja na kwamba tetesi zilisikikana kwamba wachezaji wengi wamechoka na wengine walikuwa majeruhi, lakini bado tunaona wachezaji wamerudi kwenye fomu zao na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu. Bwana, tuendelee kuwa nasi, sisi tutakurushia magoli yote ambayo yatakuwa yamepatikana aidha Mashujaa au Young Africans hapa tu hivi punde. Young Africans wataenda kwa mwenendo huu, basi watajihakikishia kufikia kwenye zile nafasi kubwa za juu hasa kwenye msimamo wa ligi kuu kwa maana ya nafasi ya kwanza na ya pili. Kama wakienda hivi bila kupoteza mechi, basi itakuwa imewasaidia wao, lakini kama wakipoteza wata